Vizimba vya samaki ni mradi ambao tumeshaianza baadhi, lakini hifadhi inafanya jitihada kubwa, sio za kupata tu hela serikalini, pia na kupata hela kwa taasisi binafsi na mashirika mengine. Kwa tumeandika proposal nyingi kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wananchi wetu swala la vizimba. Tumeshaanza kutengeneza kizimba kimoja pale Bongera. Bongera mkiona na tulikuwepo wote mwenyekiti. Bado hajanani kipo. Tumeshatengeneza kizimba kimoja pale Bongera. Kwa hiyo ni mradi ambao ni mradi endelevu. Kikubwa tu kuna taratibu za kuomba, na mwenyekiti, kama unakumbuka, tulipita kwenye hivi vijiji vyote tukaambia watu wajiunge kwenye vikundi. Unakumbuka? Tulipita vijiji vyote tukaambia tutengeneze vikundi, kwa sababu serikali haiwezi kusaidia mtu mmoja mmoja, serikali inasaidia vikundi. Tulipita kipindi kile kulikuwa na mikopo ya uvuvi, Wizara ya Uvuvi, lakini pia na sisi tulikuwepo na miradi ya maendeleo inaitwa SKIP. Kwa hiyo niendelee pia kuwahamasisha nyie na nyie mkawahamasishe vijana wetu pale wajiunge katika vikundi, kwa sababu fursa, pesa zinapopatikana tu basi na sisi tunaweza kuwasaidia ili waweze kujikwamua sasa, waweze hivi vizimba viweze kuwasaidia wao wasio wanaingia tena mahifadhini huko. Kwa hiyo mradi wa vizimba upo na inaendelea, na Rubondo inafanya jitihada pia za kupata pesa sehemu mbalimbali, NGO mbalimbali, ili tuweze kuwasaidia. Lakini issue nyingine ni ya kutoa semina mashuleni. Niwaambie tu mpaka sasa hivi walimu wa shule 43 tumeshawapa semina kati ya Geita, Chato pamoja na Muleba. Shule 43 ambapo shule 34 ni za shule ya msingi na shule 9 ni shule za sekondari. Walimu wao tumewapa jukumu moja la kuweza kutoa elimu ya uhifadhi kwa darasa la 5 pamoja na form 2. Kwa hiyo tunaendelea kufanya haya ili kizazi hiki sasa kiweze kupata hii elimu ya uhifadhi, kwa sababu tunaamini watoto hawa miaka mbeleni ndio watakuja kuwa na viongozi. Kwa hiyo unapotengeneza watoto wakiwa na elimu ya uhifadhi, tunaamini hata mbeleni watakuja kuwa wahifadhi wazuri. Kwa hiyo hii program ni kwamba inaendelea na bado tutaendelea nayo mpaka tuone tunafika wapi kwenye swala la uhifadhi. Kokoba kwa shirika kwa Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA. Tuna issue moja inaitwa Kokoba. Inasema Community Conservation Bank. Benki ya uhifadhi ya kijamii. Hasa huwa tunatoa pia mikopo. Huwa tunatoa nini? Lakini tunatoa mikopo kwenye nini? Kwenye vikundi.